We are so much concerned about the compensation. Compensation ya baba yetu ambaye aliaga akiwa kwa kazi. Kiserikali, kisheria, Coffee Factory ya Makhanga, it's registered, is a government parastatal company. So tunaomba tu ya kwamba the compensation process should be clear. Sio ya kwamba one of the officers anakuja kwa familia anasema atawapea shilingi 30,000, 40,000. Ninaomba tu ya kwamba compensation ya kampuni ifuate protocol. Baba huyu ana mke, ana watoto. Na kama kuna compensation process inafaa wakuwe wametafuta mke wake, process imefuatwa, process yenye inahitajika, so that we know that mwenda zake akienda hata akipumzishwa baada ya haki kutendeka, tunajua kwamba wale wamebaki nyuma watakuwa wamesaidiwa. So tunaomba tu ya kwamba kitu ambacho sisi kinatutia majonzi zaidi ni the compensation process ambayo kampuni inafanya. Hakuna mwelekeo kamili ambao kampuni imeonyesha ya kwamba itafanya compensation kwa ajili ya familia ambayo imebaki.
Naona story kuhusu kile kifo ni kama mchezo, kwa sababu familia kubwa na changa kama hii iwezi kuachwa hivyo. Kampuni kubwa kama yenye amehudumia zaidi ya miaka 3 na zaidi miaka 5 hivi, mimi naona wangefikiria kama kampuni, kwa sababu already that's a registered public coffee factory.
Vile vile kampuni inapanga, inaunda maandalizi ya kumzika, na ili hali hatujapata ukweli wa kifo cha baba kilikuwa namna gani. Kampuni hii ni kampuni kubwa, ni kampuni ya serikali. Under the Kenya Sugar Kenya the Coffee Board of Kenya. Coffee Board of Kenya kuna mpangilio. Hawa wafanyikazi wako insured. Huyu mzee ameacha nyuma watoto 15 na wajukuu karibu 40. Hawa wote wanamtegemea yeye. So ombi langu nataka tu kuomba ya kwamba serikali iingilie kati, kwa sababu vile kunaenda tunasukumwa na kampuni ya kwamba tupange siku na tarehe ya kuzika. Je, utazika mtu ambaye haujajua alikufa namna gani? Je, utaendeleza matanga bila kujua? Tulipata habari ambayo hatujathibitisha kwa uhakika ya kwamba kuna kesho harambee ambayo inapangwa. Je, harambee utapanga harambee bila kuhusisha familia? Sisi kama familia hatujatoa tarehe hata ya kuzika, kwa sababu haki yetu ya mpendwa wetu hatujapata, ili tukaweze kuanza na mipangilio. Sisi tungeomba ya kwamba haki itendeke, wale waliohusika, even the suspects can be arrested. Wacha tujue ya kwamba suspects have been arrested, waulizwe maswali. At least pia sisi baada ya kuamua kuzika tuwe na surety ya kwamba mpendwa wetu amepata haki.
Ninataka serikali ingilia katikati, nijue ukweli wa mzee wangu. Ninataka tu ukweli uonekane, ndipo mzee wangu akuje, alafu tufanye mazishi yake. Na huyo mzee ndiye alikuwa mwenye anatafuta ndio wakule, mwenye anatafuta ndio wasome, lakini saa hii sina namna, hata kashamba peke yake ni hatoko. Sina namna serikali, kwa sababu hata nikipeleka mzee wangu kwa moja, nilikuwa peke yangu, sikukuwa na mtu yeyote. Nilikuwa na kanisa, nikapeleka, kurudi wakanishukishia kwa njia, na alafu nikachukua pikipiki nikakuja nyumbani.
Wakati walitupigia simu wakatuambia baba ameondoka. Tukaenda yenyewe tukampeleka mochari, hata hakuna mtu wa Makhanga hata mmoja tulienda na yeye, na alikuwa anawafanyia kazi. Alikufa akiwa on duty. Na wakati walikuja hapa wakasema amupangi mazishi, tukawaambia hatujakataa kupanga mazishi, lakini nyinyi vile mlienda na viatu, mkaenda na hiyo sweta, mkasema mnaenda kufanya uchunguzi, hamjatuambia ni nini kili happen katikati hapo, ndipo tukapoteza baba yetu. Wakatuambia si vibaya, lakini mumejuaka hata mmoja. Tukasema mimi naishi Kitale au wengine wanaishi Bungoma. Mama peke yake hapa ndiye anaishi hapa hivi na wajukuu yake. Sisi tutajuaje yenye na happen hapo? Ama tutatokaje huko na tupate ushahidi? Na hao ndio wamechukua mavitu wanasema enda kutafuta ushahidi.